Kwa majina naitwa Adrian Kimario na mimi ni manager wa kiwanda cha kusindika maziwa Kondiki. Kiwanda hiki kipo Mwika, kata ya Mwika Kaskazini. Na kiwanda hiki kilianza kufanya shughuli zake mwaka 2005 kama mradi mdogo tu wa kina mama wanaokusanya maziwa katika maeneo ya jirani, lakini baadaye kiliongeza wigo na kwa kushirikiana na marafiki kiwanda hiki kiliweza kuongeza uwezo wake wa uzalishaji na vile vile kuboresha uzalishaji na kwa kupitia wadau mbalimbali ambao waliweza kusupport jitihada zilizokuwa zinafanywa na hiki kiwanda, basi waliweza kuweka mifumo ya kisasa ya kuweza kuzalisha maziwa, na hii ilikuwa ni kushirikiana na ndugu zetu wa klabu za Rotary New Zealand na Rotary ya Mwika na Rotary klabu za Moshi, lakini pia na wadau wengine wa ndani ambao waliweza kuweka nguvu zao kuleta mawazo yao ya namna ya kuweza kuboresha. Kiwanda hiki kinamilikiwa na wakulima kupitia chama cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hiki ni chama cha ushirika, kinaitwa Chama cha Wafugaji wa Ng'ombe wa Maziwa Mwika. Hivi sasa tunakusanya maziwa na kuyachakata na kuyafungasha katika vifungashio mbalimbali. Kwa hiyo kwa siku jumla ya maziwa tunayokusanya ni lita 6,500 na tunaweza kuyachakata na kuyafungasha yote katika vifungashio tofauti tofauti na vile vile kuyasambaza katika maeneo mbalimbali ya Kilimanjaro, Arusha na Dar es Salaam. Kwa hivyo kwa upande wa Kilimanjaro tuna maeneo mbalimbali ambayo tunasambaza maziwa yetu ambapo ni maeneo ya Same, Mwanga, Nyumba ya Mungu, Holili, Rombo na maeneo mengine yote ya Moshi mjini. Na kwa upande wa Arusha ni maeneo mbalimbali ya Arusha mjini kule tunasambaza maziwa yetu. Na sasa kati ya wafugaji wote ambao tulionao, idadi kubwa ya hawa wafugaji ni wanachama wa chama cha ushirika. Kwa hivyo kwa kupitia kiwanda, hawa wafugaji wadogo wadogo wameweza kunufaika kiuchumi na kuboresha chumi za kaya au za familia kwa kuweza kujipatia kipato kutokana na mauzo ya maziwa ambayo wanafanya. Sasa mbali na wafugaji, lakini kiwanda hiki vile vile kimeweza kuajiri, kimetoa ajira kwa vijana. Idadi kubwa ya wanaofanya kazi kiwandani, wanaofanya makusanyo ya maziwa kwa wafugaji, wanaofanya mauzo ya maziwa, basi hii inatokana na hiki kiwanda. Wamepata ajira kutoka kwenye hiki kiwanda. Kiwanda kimefanya kazi na wadau mbalimbali wa kimaendeleo ambao wamewezesha kweli kutoka pale tulipokuwa mpaka kufika hapa tulipofika. Na kwa kweli wamefanya kazi na kama nilivyoeleza awali Rotary Club ya New Zealand, lakini Rotary Club za Tanzania huku kufanya kazi kubwa sana kuboresha kiwanda, kukimodernize ili kiweze kuwa kiwanda cha kisasa. Lakini tumefanya kwa hivi karibuni, tumefanya kazi kwa karibu sana na shirika la maendeleo la Poland, inaitwa Poland East Africa Economic Foundation. Na ni mradi ambao ulikuja unafadhiliwa na serikali ya Poland kwa kuweza kusaidia sana kuinua maendeleo na kuboresha chama cha ushirika cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini vile vile kuongeza ufanisi wa uzalishaji wa maziwa, ufungashaji pamoja na usambazaji wa maziwa katika maeneo mbalimbali.
Kwa majina ninaitwa Bwana Johnson Safieli Shao, nimetokea kijiji cha Maringa. Mimi ni mkulima na ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Namshukuru Mungu kwamba tumefika hapa Kilacha kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya namna ya kuweza kutunza mifugo yetu ng'ombe wa maziwa, kupata chakula bora Na ng'ombe ili waweze kutupa manufaa au mafanikio ya maziwa mengi. Pili, namshukuru sana Mr. Robert na mke wake pamoja na marafiki zake na uongozi wa kiwanda cha Kondiki kwa ujumla pamoja na uongozi hapa Kilacha kutufadhili sisi kama wafugaji kuingia kwenye semina ya mafunzo haya. Sisi kama wafugaji wa ng'ombe wa maziwa tumenufaika sana kupitia mafunzo ambayo yanatokea mara kwa mara kwa kwetu sisi kama wafugaji, na tumeona mafanikio makubwa. Maana pia kupitia Mr. Robert pamoja na mke wake na marafiki zake na uongozi wa kiwanda Kondiki na Kilacha wameweza kutusafirisha kutupeleka nchini Kenya kwenda kujifunza zaidi namna ya kutunza ng'ombe wa maziwa, namna ya kuwalisha na namna ya kuanzisha ushirika, yani cooperative, ili tuweze kunufaika zaidi kupitia zao la maziwa. Na pia sisi kama wafugaji tuliopelekwa tumejifunza mengi na tumekuwa tunatoa elimu pia kwa wenzetu, tushirikiana na uongozi wa Kilacha hapa kwa ajili ya wale wenzetu wengi ambao hakuweza kupata nafasi ya kuenda kusafiri kwenda kujifunza kama sisi. Pia leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupata elimu zaidi namna ya kufuga ng'ombe wa maziwa, namna ya kuwalisha na namna ya kupata ng'ombe bora zaidi ili tuweze kunufaika sisi kama wafugaji. Kupitia semina hizi ambazo zinaendelea kufanyika, zimeendelea kutupa mwamko mkubwa sana sisi kama wafugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Mimi naitwa Adventina Jacob Kombe, nimetokea kijiji cha Mwika Kondeni. Ni mmojawapo wa mkulima na mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, na nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo nimepata fursa ya kuhudhuria semina ya kujifunza zaidi ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wa kisasa. Na pia nashukuru kiwanda cha Kondiki kwa kutuwezesha wakishirikiana na meneja yetu mkuu ndugu Robert na mke wake pamoja na wale marafiki zetu wa Poland. Tunawashukuru sana, tunasema na Mungu awabariki.